Haya maradhi yalinishika siku nyingi sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tangu nianze kunishika mpaka nikaletwa hapa hospitali. Nilifanya kusikia tu Kwale hospitali, Kwale hospitali ni mmoja wao wa Kwale County, lakini sasa nilikuwa siamini, mimi nafikiria Msambweni tu. Lakini Mwenyezi Mungu akanijalia nikaletwa hapa Kwale. Nililetwa hapa Kwale nafikiri Jumatano, leo siku ya kama 16 tangu letwe hapa. Kafanywa matibabu ya kwanza, haya, kakaa. Jana nikafanywa matibabu ya pili. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, haya ya pili ndio nasikia nafuu kabisa, maana nilikuwa silali. Lakini sasa hii namshukuru Mungu, usingizi napata kutoka jana mpaka leo. Kula na kula vizuri, sitapiki. Hata kutembea natembea. Nilifanywa jana lakini kutembea natembea. Sisikii kisunzi sunzi. Kwa ufupi nashukuru Mungu, niko sawa, vile maumivu tu ndio nayo. Nilikuwa nafanya kazi hivyo hivyo lakini nateseka sana. Nilikuwa nateseka sana lakini delay nilifanya mimi mwenyewe kulingana na shughuli zile ninazozifanya. Mimi ni mtu wa kunyorosha magari na kupiga rangi. Tunashukuru basi. Ulifanya kuniangusha nikawa hata siwezi. Mtoto wangu ndo akaja akanichukua huko huko makazini, ambao ni jua kali. Mimi ni mtu wa jua kali, sijaajiriwa. Mimi ni mtu wa jua kali, nafanya Tononoka, Kenya Coast Polytechnic pale pana gereji pale, pana jua kali pale. Mtoto wangu akaja akanichukua moja kwa moja mpaka nyumbani, nyumbani mpaka hapa. Maana mimi ile kukaa sana basi nilikuwa nateseka. Nilikuwa nabebana na mzigo kama mliniona hapa. Hata mngesema yule mzee anateseka. Mzigo karibu lita kama 10 hivi. Kwa hivyo nawaambia wale wenzangu ambao wanaanza haya maradhi waharakishe mapema sana waje hapa. Maana hata mimi kama nilikuja mapema hata ngetibiwa mara moja sana. Lakini yote mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Ile delay ilikuwa yote ni mipango ya Mungu mpaka siku yangu imefika, si nimetibika bwana. Ile delay yaweza kuwa kulikuwa na mkono wa mtu ambaye yeye nia yake ilikuwa ya kishetani. Niishie na haya maradhi mpaka yanipelekee mchangani. Lakini vile mimi ni mcha Mungu, mimi naamini Allah.
Pole.
Hakuna kama Mungu. Si unaamini kuna Mungu peke yake? Mwenyezi Mungu anaponya bwana. Mwenyezi Mungu anaponya. Ni Mungu ndiye alinileta hapa, mimi hakuna mtu. Hivyo.
Sawa, asante.
Huo ugonjwa mimi wakati sasa kuugua nikiwa Shimba Hills 1997 hapo, 1997 hapo tukiwa tunajenga drift iko Mkulumuzi, ile barabara kutoka Shimba Hills kuja Ukunda Mkulumuzi, hapo kuna drift tulikuwa tunajenga. Wakati wajua ukiwa unajenga mnino daraja mpaka ufunge mto, ufunge, yani ufunge maji yapite kando, alafu ufunge hii barabara diversion, udivert hiyo barabara ipite kando. Sasa hali hiyo huwa tunachukua magunia, tunaweka mchanga, tunafunga hiyo maji kabisa isipite pale ambapo tunafanya kazi. Sasa hali ile unakaa kwenye maji kama masaa mengi, kwa sababu saa maji ni mengi, inabidi myafungie ndio namfanye kazi. Sasa hali ile kule kukaa kwa maji mpaka kama saa 7 nikitoka sasa, unajua ukitoka ukienda ule lunch nasikia kabaridi siko ka kawaida. Hapana, nasikia mwili ni kama uko ganzi kidogo. Alafu sasa nasikia kuna sehemu sasa zile sehemu sasa zile nasikia kuna ugumu, imekuwa kama mpira. Sasa mimi sikuchukulia kama ni kitu, nikaona labda ni kwa sababu tumekaa kwa maji muda mrefu. Sasa ugonjwa ulianzia hapo 1997, lakini ile cause kabisa ni hiyo kufungia maji. Wakati nikija kurealize sasa kuna shida hiyo 2000 nikitoka Kisii nikija sasa. Sasa nikaona hapana, mbona nikifanya kazi ngumu nasikia maumivu, Alafu nasikia ni kama mpira, alafu anakuwa una uchungu, alafu huo uchungu ukiisha ni kama kuna kitu kimeongezeka. Wajua sasa ziko side mbili, inaongezeka side moja with the time. Sasa ukisema "Ah, labda ni normal case," wakati ikija ikifura, ikitulia, ikiwa uchungu sana, ikiuma, alafu ikiwacha kuuma, unaona hii nyingine nayo inashuka polepole. Oh, sasa tukikaa nikiwa 2010 nikajua sasa iko shida. Mimi kama ningeulizwa ningesema kule kujiondoa, ama sivyo kupatikane mfadhili mwingine na hii shughuli iendelee, kwa sababu sasa inasaidia watu sana sana kabisa. Tafadhali, hawa matibabu yako ghali. Mimi nilipouliza, sijui nilikuwa nauliza hiyo kwa sababu wale wa Mombasa House, nino wa Mombasa Cement walipokuwa nasema niende nikachukue bili nije nino, lakini nikasikia sijui 300,000 sijui ngapi, pesa nyingi sana hiyo matibabu yao, hiyo pesa nyingi sana. Ndio nikajua kumbe hata singetoboa.
So mimi la ziada ni ningetaka kuomba shirika la Amref kama watakuwa na uwezo na wale donors ambao wamekuwa wakisupport hii process, kama wana uwezo wanaweza endelea kusupport wale wazee ndio tuendelee kuwafanyia zile surgeries. Na ningetaka pia kusema kuwa wakati tulianza hizi surgeries wazee wengi wamejitokeza. Wiki iliyopita tulipata mzee mmoja ambaye bado yuko wodini, alikuwa na pumbu ambalo tulitoa maji lita 7.5. Hilo pumbu lilikuwa imefika mpaka kwenye magoti, na anasema ameishi nalo kwa miaka 10, lakini hajaienda kutibiwa. Lakini aliposikia kuwa wazee wanafanyiwa na wanapona akajitokeza. So tunaamini kuna wengi tu kama wale na ambao wamesikia na watajitokeza zaidi. Kwa hivyo kukiwa na ule ufadhili itakuwa ni bora zaidi ndio waweze kusaidika.